Kama ukiona mchungaji yuko kwenye kampeni anafanya siasa, je, kwako hili ni dhambi au sio dhambi?
Anafanya siasa, anataka yeye achaguliwe au?
Anagombania, let's say mchungaji anagombania udiwani, anagombania ubunge, anagombania kuwa mwenyekiti wa serikali za mitaa akiwa mtumishi wa Mungu. Kwako hili unalichukulia?
Sasa ile kugombania, mimi nataka niwe diwani, sio shida. Shida ni kama mimi nimpigie debe diwani. Mchagueni fulani, mchagueni, hiyo sio kazi yangu. Ila mimi mwenyewe nataka niwe diwani, niwe mbunge. Nikisimama pale sinamwakilisha Kristo. Namwakilisha Kristo vizuri.
Sasa unaonaje watumishi wa Mungu ambao wanaweza kusimama kwenye majukwaa wakamtetea mgombea ambaye tayari wananchi wanamuona kabisa hastahili? Yaani wananchi wote wameshamkataa, wananchi wote wanasema huyu hastahili, lakini anatokea kiongozi wa kiroho kwa sababu anaaminika na ana jopo kubwa la watu nyuma yake, naye anatokea anamuunga mkono kwa sababu tu yeye alikuja akanunuliwa na yule kiongozi au akapewa fedha au kiongozi wa kiserikali akaleta sadaka kubwa kanisani kwako. Kwa hiyo wewe unatokea unamtetea, lakini wananchi hali ya kwamba hawamtaki. Je, unamzungumziaje kiongozi wa namna hii?
Hata kwangu ishawahi kutokea. Iliwahi kutokea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuna baadhi ya viongozi, madiwani, wenyeviti wa vijiji waliwahi kuja, wengine mpaka wanafuata ofisini kwangu wanataka maombi, niwaombee wakashinde. Umeona, wengine wanapiga simu, "Wewe mchungaji, tuseme." Unajua hawa viongozi wa siasa hawa huwa wanaangalia kundi. Wakiona wewe una kundi kubwa nyuma, wanakuwa tunakutembelea. Tunakuja bwana, lakini lengo sio kufanya ibada. Wanajua ukizungumza wewe, kwa mfano mimi, unajua nguvu ya viongozi wa makanisa ni kubwa sana. Mimi nikisimama kanisani, madhabahuni, nikasema Mungu ameniambia kabisa Chadema ni mpango wa Mungu ishike urais. Hakuna mshirika atakayeenda kuchagua CCM. Hayupo hata mmoja. Mimi nikisimama nikasema yani CCM nimeonyeshwa kabisa na Mungu ni maroho ya kuzimu kabisa. Mimi nakwambia watu watavua hata magwanda yale walio wanavaa, watatupa huko. Kwa kauli ya mchungaji ina nguvu sana kwenye mioyo ya watu. Na ndio maana hawa viongozi wa siasa wanajua kwamba nikimpata paroko, nikimpata mchungaji fulani, ana washiriki 7,000, ana watu 800. Yaani nimepata kula zote pale. Kauli ya mchungaji ni nguvu. Sawa, kwetu sisi hawatufuati kama kututambua kama watumishi wa Mungu. Hao hao ambao leo wanakuja kwetu kuomba tuwasaidie, lakini kesho wanageuka. Wanakuja kutuletea tena madhara, kutufungia simu, napiga kelele. Leo kwenye kampeni hatupigi kelele. Lakini watakapokaa kwenye vile vitu nasikia mnapiga kelele, punguzeni spika, si nini nini, si nini kimeenda kimerudi. Kwa hiyo kuna aina fulani hivi ya unafiki ambao uko kwenye siasa.
Sasa tuko kwenye mada ya watumishi ambao wao hawaoni maisha ya wananchi au ya waumini wao yana thamani kuliko kiongozi anayegombania kwa wakati huo. Yuko tayari kumuunga mkono kiongozi wa kisiasa asiyekubalika kabisa na wananchi kwa sababu tu yule kiongozi wa kisiasa alishaleta sadaka kubwa. Wewe hili unaliongeleaje?
Hiyo rushwa kwanza. Na ni dhambi. Kwenye Biblia inaitwa fedha ya udhalimu.
Fedha ya udhalimu.
Kiongozi unayesimamia kweli kupokea hongo ili umsemee ni rushwa wazi wazi, ni dhambi moja kwa moja. Yaani huyo mtumishi wa Mungu kashaipindua Biblia.
Je, tumekuwa tukiona chama fulani kimekuwa kikipata viongozi wa dini mashuhuri wenye majina makubwa na wenye watu wengi nyuma yao, lakini vyama vingine havina hao viongozi wa dini wenye majina kama hao. Je, hili wewe unalizungumziaje?
Si hela hiyo hiyo. Yaani hapo sio kwamba kule wanafuata, kule ni hela. Na mimi nawapongeza viongozi wa dini ambao wamekataa, wako waliokataa hizo fedha. Wako wana msimamo ambao wamenyoka hivi. Nakumbuka kuna mahali fulani siwezi kupataja, kuna fedha zilienda kule. Lakini waligoma. Waligoma kuzipokea. Waliposikia tu kama zimetoka huko, wakasema hapana, si hatupokee. Walijua kabisa hapa tunatekwa hapa sasa. Tuache kuzungumza ukweli. Tuanze sasa kwa sababu kishapewa kitu, si lazima msifie bwana. Bwana mchagueni, si yuko vizuri. Lakini nafsi ndani inakusuta kwamba bwana nasema kwa sababu tulichukua hela zao.
Ujasiri wa viongozi wa dini umepotea. Wengi wameacha kuhubiri na kukemea maovu yanaendelea katikati ya nchi. Je, hili linaleta athari gani katikati ya taifa?
Ya, kuna uoga ambao baadhi wamesema chini chini tu, chini chini huko na kikao naongelea ongelea hivi hivi, lakini kuinuka tu vyombo kwenye vyombo vya habari na nini kulisema kwa ujasiri, wengi hawana, kwa sababu ya matukio yaliyotokea siku zile. Maana ukisema bwana hapo tunakupoteza. Kwa wengine wanabakia tu kimya, wengine ndio hivyo kuomba Mungu hivyo tu, lakini ujasiri wengi umepotea.
Lakini tunaamini kabisa watumishi wa Mungu ndio sauti ya Mungu, wamepewa kuonya, kukaripia, kusema kweli yote, hata kama itagharimu maisha yao. Je, hii hauoni kwamba inathibitisha kwamba Tanzania watumishi wa Mungu ni wachache kuliko watumishi wa giza?
Kwanza kama nasema ni uoga. Ni uoga wa kukemea. Unajua hata Yohana Mbatizaji alichinjwa kwa sababu ya kumkemea Herode. Kwa hiyo wangapi wako tayari kuchinjwa? Hapo ndio shida. Shida ya, tunaona ndio, watu wanaona ndio, lakini nani yuko tayari kuchinjwa? Changamoto iko hapo.
Tunajua maandiko yanasema kuishi ni katika Kristo, kuishi ni Kristo, kufa ni faida, si ndio? Kibiblia. So tunaamini mtumishi wa Mungu wa kweli ameibeba kweli yote ya Mungu, hawezi kupinda kwenda kulia wala kushoto anaposimamia kweli. Na tunaona haki katika nchi hii ya Tanzania imepotezwa na viongozi wa dini, badala ya kusimama kwa pamoja na kuhakikisha taifa linarudi kwenye mstari, wengi wao wamenyamaza, wenye majina makubwa, na ukionekana tu kidogo unaongea na wewe unaweza ukapata message ya vitisho, na hii imekuwa ikiwanyamazisha watumishi wa Mungu. Je, swali langu hapa Bishop, mtumishi wa Mungu wa kweli ananyamazishwa?
Hanyamazishwi, isipokuwa sasa kuna wale ambao Mungu anawachagua. Yaani Mungu mwenyewe anamchagua mtu, anampa ujasiri. Kuna kitu kinaitwa kipawa cha imani. Mungu anamwondolea woga. Unajua hata Daudi kwenda kumpiga Goliati sio kwa ni akili zake tu. Mungu alimwandaa kwenda kukabiliana na lile jitu lile refu lina leo kubwa nini linatisha. Askari wengine wote wa Israeli walikuwa wanakimbia, lakini yeye tu akapata ujasiri. Ule ujasiri ni Mungu alikuwa ameuachilia ndani. Kwa hiyo kwenye inji anaweza kutoka mtu huyu mmoja akatiwa ile roho ya ujasiri wa kukabiliana na vitu vya kutisha. Wengine tunapata ujasiri kupitia huyo mtu. Tunakuwa tuko nyuma yake kama kina Kalebu, kina Huri kwa Musa hivi, tuna hivyo tuko nyuma yake hivyo, tunazungumzia kidogo kidogo, lakini anakuwepo mtu ambaye Mungu amemchagua. Unajua Mungu hatumii wengi, anatumia mtu mmoja. Mabadiliko ya nchi yoyote yale, Mungu anatumia mtu mmoja. Kinywa cha mtu mmoja tu kinatosha kufanya mambo makubwa kwenye nchi. Kwa hiyo unaweza kukuta hata kwenye nchi ya Tanzania ni kweli kama unaona kama tuna watumishi wengi wenye majina wamekaa kimya, lakini hawajapewa hiyo roho ya ujasiri. Yuko mmoja tu kwenye nchi amepewa hiyo roho ya ujasiri na yuko tayari kwa chochote. Mtu aliyepewa hiyo roho ya ujasiri huwa hafikiagi kufa wala haangalii maisha yake hapa duniani. Yuko tayari kwa chochote. Hiyo ni Mungu anakuwa amemwandaa huyo mtu. Sasa kama Tanzania yupo huyo mtu, basi tumfuate. Kundi lile linalomfuata kwa nyuma lile ndio Mungu anakuwa pamoja